Babake na watoto wangu.
Ndio, yani baba mchungaji.
Alikuwa anaitwa baba, alikuwa anaitwa, wengine walikuwa wanamuita mjinjilisti, wengine walikuwa wanamuita mchungaji.
Ni mtumishi kwani? Alikuwa ni mtumishi?
Ni mtumishi.
Ah, mtumishi kabisa.
Anahubiri vizuri kwenye mabasi
Ah, kwa alikuwa anafanya kazi ya injili.
ya injili vizuri tu. Basi baadaye akawa na nani, na ndio maana hata kienda kuhubiri huko alikuwa anaweza kunipiga. Yaani ilikuwa ni magomvi, ni magomvi, magomvi hayaishi. Sasa basi yule dada alivyoniletea mchele, mimi roho yangu ikalipuka jioni. Nikamwambia huyu alivyoleta mchele ni salama kweli? Kwenda nyumbani nilivyofikuta, nakuta amekusanya nguo zangu za ndani, ameweka, ameficha. Kondomu zimejaa kwenye beseni. Namuuliza, akasema, hey, tumefanya hapo hapo kwenye kitanda. Akasema jamani, umefika mpaka mwisho. Yaani umefanya uhuni mpaka kitandani kwangu. Sasa unatakaje? Unatakaje? Akanipiga kofi mpaka nikasikia kizunguzungu. Nilipofikia kizunguzungu akaniambia, pumbavu, nenda akamuulize mzee Lucas. Yaani babangu mimi.
Sawa.
Mpaka akaniumiza mkono huu, nilikaa hauna yani mishipa. Sijui alinipigaje nikajifanya, yani kama vile sio aliupitia. Yaani kama vile alikuwa na nguvu fulani hivi. Hapo nikanyanyua watoto wangu, mmoja mgongoni, mwingine kanatembea. Tunaenda, tunaenda. Kale katoto ka kwanza kananiambia, mama, ame baba. Ame baba. Niko njiani naenda sasa kwa rafiki yake, angalau nipate pa kujihifadhi. Kwa sababu hali ya hewa nilivyomuuliza tu, hali ya hewa imeshachafuka, nikaona anaweza taka niua.
Sawa. Sawa.
Nilipofika kule nikamwelezea rafiki yake, na yeye dakika 5 huyo kashafika.
Sawa.
Alipofika tukajaribu kusuluhishwa. Tulivyosuluhishwa ndio kwa mara ya kwanza akajitambulisha. Ha, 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 ha. Ulifikiri uliona binadamu wa kawaida? Hujaona na binadamu wa kawaida, mimi ndo Lucifer mwenyewe. Nikasema
Akasema?
mimi ndo Lucifer mwenyewe.
Sawa.
Mimi sijakuoa, nilikuoa tu angalau nikuchafue tu nani. Akasema kabisa. Pale nikastuka, nikasema ndio maana tukilala anatafuna, anatafuna, sio anatafuna nyama. Ndio maana
Yaani tueleze hiyo anatafuna vipi? Yaani waga inakuwa vipi?
yani tukilala unamsikia kabisa. Yani anatafuna nyama. Yuko busy ukimwa baba fulani, baba fulani.
Amesinzia hajasinzia?
Amesinzia, yuko, yani yuko mbali kabisa, yani anatafuna. Mpaka sasa kwani wewe anatafuna analishwa nini? Yeye ni wa kutafuna tu. Ukimwamsha ni wa zamani. Basi tukaendelea na maisha. Na akiamua kwa mfano kama baba na mama kuna ile ya kulala, mnaweza mkalala, yeye alikuwa hawezi kulala amevaa nguo. Amevua nguo. Yaani analala vile vile na vile vile analala.
Kwamba alikuwa
Unamwambia sasa, wewe kwa nini unafanya hivyo?
anafanyaje?
Mimi ndo baba. Yaani akiamua kulala na nguo vile anavyotoka kazini vile vile
Kwa analala kama yupo kazini.
kama yuko kazini.
Sawa.
Naambia lakini unavyofanya sio vizuri. Sitaki uniingilie. Hapo umeshapigwa kofi.
Alichelewi.
Halichelewi. Na kama kuna simu hapo inatupa chini. Yaani amevunja simu si chini ya 10 na. Yaani tukikosana kidogo simu inavunjwa. Yaani hata kama una touch, una simu ya aina gani, anavunja na line anatafuna. Unasikia anatafuna ili angalau ukose yale mawasiliano.
Na laini anatafuna.
Natafuna.
Yaani ili kwamba isipatikane.
Isipatikane, ukose mawasiliano.
Sawa.
Haya, ukitoka hapo ukiduduliza tena ukatafuta simu nyingine, siku anatafutiza siku ya hasira, anaivunja ile simu.
Simu hizo ni zile anakununulia au unanunua kwa juhudi zako?
Nanunua kwa juhudi zangu.
Ah, sawa.
Lakini yeye anaona burudani akiniharibia.
Sawa.
Lakini baadaye nikafikiri kwamba kwa sababu alishaniambia kwamba sio binadamu wa kawaida.
Sawa.
Kwa hiyo nikamchukulia sasa katika hali ya kuomba sasa ili nimkomboe na komboe ile nafsi, nikomboe ile nafsi. Sasa tukaendelea, akawa yani Ananitesa kihivo.
Ndio.
Nikichelewa kanisani, sasa nikachelewa kanisani, ulikuwa wapi? Unafanya nini? Kama kuna mboga, anachukua lile sufuria na anaweka hapo, yeye na wanaye wanakula zile nyama, wanamaliza.
Mm. Mm. Mm.
Nikija nafika najikunja, nakula nini sasa?
Mm.
Kashakula mboga. Wewe umechelewa kanisani, unaamua kuingia kwenye maombi.
Mm.
Kiingia kwenye maombi, Baba, katika jina la Yesu naomba, naomba. Anaweza kakuita, wewe mama fulani, mama fulani, sina kuita, Unisikii, unielewi, Akiona kama vile yani
Upo katikati kwenye uwepo anakuondoa.
akiona kama vile yani wewe umuelewi, umuitikii, anakuja anakamata huko nyuma ya sketi, naona kama vile hunielewi.
Eh. Mm.
Sasa unaomba, yeye ameshikilia huku nyuma ya sketi, unaomba, unaomba, yeye yuko nyuma, ina maana hunielewi, mimi ndo mume wako, nisikilize kwanza. Hey, yani wewe unaomba, ina maana hunielewi. Kukupiga hakupigi, ila nakukosesha raha.
Mm.
Basi kwa nikapata shida na huyo baba, baba yake na watoto wangu.
Mm. Mhm.
Hivyo toka hapo katika kunitesa simu, wakati huo sasa ananitesa simu, bado anafanya matukio.
Mm.
Anaweza kafanya litukio, nikashtukia napigiwa simu, mume wako yuko nani? Yuko rock up.
Mm.
Mimi ndo kumtafuta zamani. Napambana pamoja na madhaifu yake, lakini napambana naenda kumtoa.
Mm. Sawa.
Nikimtoa namrudisha. Kesho tena anafanya tena matukio mengine.
Mm.
Kesho tena akafanya matukio. Yaani alikuwa na uwezo wa kwenda kwa watu, anaambia unajua mwanangu anaumwa. Kwa kumbe anatafuta hela ya kula.
Mm.
Yaani alikuwa ni baba wa matukio, baba wa matukio. Yale matukio yakaja, yani yakanijeruhi, nikajikuta sasa naona sioni raha ya kuishi na huyu baba.
Sawa. Mm.
Lakini kwa sababu tumeshakula kiapo madhabahuni, acha nivumilie, niichuchumilie taji ya uzima.
Mm. Sawa.
Nikapambana. Baadaye sasa nikaona mbona yanazidi.
Mm. Mhm.
Maana hiyo sekta iliisha, ikaja sekta ya kunipiga.
Sawa. Kukupiga.
Kunipiga.
Tusimulie matukio hapo pia.
Umeona sasa?
Mm.
Na wakati huo sasa kila kifanya tukio tunahama nyumba nyingine.
Mm. Mhm.
Akishaona amefanya tukio tunahama nyumba nyingine.
Tukio kubwa.
Tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ya kupanga miezi miwili mitatu tunaondoka.
Sababu?
Sababu wasimjue.
Mm.
Yaani anavyovifanya wasimjue.
Mm.
Halafu alikuwa na uwezo kutafuta nyumba bure na akapata. Lakini sasa yale matukio mpaka wenye nyumba wanakereka, wanaamua kutufukuza. Tunaondoka tena.
Alikuwa anawezaje kupata nyumba bure?
Alikuwa anaweza, alikuwa na confidence.
Mm.
Akimwelezea mtu, lazima utakubali.
Mm.
Unajua bwana, mimi ni mtumishi wa Mungu, nafanya huduma ya umisheni. Kwa hiyo bwana, mimi nategemea hela mwisho wa mwezi.
Mm.
Kwa hiyo naomba utusaidie ndani ya miezi mitatu tu nitakupa hela yako.
Sawa.
Anakubali.
Sawa.
Tunaingia, tunakaa.
Mm.
Ikifika ule mwezi, anatafuta mbinu nyingine ya kuweza kukanusha ile point aliyokuwa anazungumza.
Eh. Sawa.
Au anaweza kalipa ule muhula mmoja, muhula mwingine akalipa kidogo kidogo mpaka mwenye nyumba anaona sasa hapana, hii sasa too much.
Mm. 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 Sawa.
Bora tu niwasamehe, haya nendeni. Kwa hiyo tulikuwa tunafukuzwa kihivo.
Sawa.
Na nyumba ya bure alikuwa na matusi mpaka mwenye nyumba akiongea naye katika yani maongezi fulani fulani, anataka kuonyesha kwamba yeye ndo mwenye, kama mmiliki wa pale.
Mm. Mm.
Yani mpaka mwenye nyumba hana hadhi tena ile nyumba yake.
Ah. Ah.
Kwani si nyumba yako tu bwana, tutaiacha tu bwana. Kwani nini? Kwani vipi? Yani alikuwa anajiamini fulani.
Mm.
Nikasema Mungu wangu nisaidie.
Mm.
Hii hali sio.
Sawa.
Basi wakati huo sasa nikurudishe nyuma, mimi si nilikuwa nalea mapacha.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa siwezi kulea peke yangu.
Sawa.
Nikawa naleta binti.
Mm.
Nikileta binti, sio kwamba yeye amlipe.
Mm.
Mimi ndo nitakuwa nimlipe.
Sawa.
Nikichelewa kumlipa, yeye ana organize na yule binti. Hajakupa hela yako? Hajakupa. Kwa nini hajakupa?
Mm.
Sasa huyu tumpeleke kituoni cha polisi tukamshtaki.
Yaani anaunganisha, anaunga na binti wa kazi, anashirikiana na binti wa kazi, wanipeleke.
Anashirikiana na binti wa kazi.
Kwa nini sijamlipa? Niambia wewe. Wewe si unataka kumlipa? Anayesaidia watoto wa nani? Sana saidia wewe. Basi nilikuwa napambana mpaka nahakikisha nimemlipa binti.
Sawa.
Nisipomlipa binti, yeye wa kwake ambaye amepatana naye aje afanye kazi. Ikifika ule mwisho wa mwezi, alikuwa anafanya tukio mpaka binti anaondoka bila kuaga, ili mradi asilipe ile hela.
Ah, ni njia ya kukwepa madeni.
Njia ya kukwepa madeni. Sasa alivyoona hivyo, mimi nikaona bora nitafute wa kwangu nilipe. Sasa nikichelewa sasa, yeye ndo ananiambia kwa nini hujamlipa binti?
Mm.
Ulimleta wa nini?
Mm.
Lazima mlipe.
Sawa.
Basi kapambana katika hiyo hali, naona maisha yanazidi kuwa maisha. Sasa alivyoanza kuwa ananipiga, ndo hapo nilipoanza kuzidiwa.
Mm. Mhm.
Nikaona kweli yote nilivumilia, lakini hapa kwenye kunipiga, mwishowe nitakufa bila kutegemea.
Mm. Mhm.
Kwa akawa ananipiga, ananishika shingo hapa, anaminya, akiona kama vile hajanifaidi, anachukua ziwa anazungusha hivi, ziwa analizungusha ziwa kama nalinyonga hivi, napiga kelele, napiga kelele.
Mm. Ziwa. Kama nalinyonga. Mm.
Baadaye na ananitupa chini, akinitupa chini anaanza kukanyaga hivi, wewe
Mm.
we naona hunielewi wewe, wewe naona hunielewi wewe, anakanyaga mgongoni hivi hivi.
Mm. Mm.
Naambia lakini unavyofanya sio. Wakati huo ananivua kabisa nguo zote, nabaki kwenye chupi.
Mhm.
Naambia lakini kwa nini hivi? Lakini nikiingia kwenye kuomba Mungu kwanza, hapo hapo akishanifanyia hilo tukio, anachukua
Mm. Mm.
simu anapiga, halo, mshirika wako bwana nimempiga bwana, nimempiga mpaka yani nimemuumiza.
Mm. Mm.
Sasa mchungaji wangu mpaka mchungaji anamwambia hivyo, una akili kweli wewe?
Anampigia mchungaji au nani? Sawa. Mm.
Yaani unafanya tukio halafu unanipigia mimi, wewe unaona umefanya vizuri.
Mm. Mhm.
Sasa si amekosea, amefanya hivi na hivi.
Mm.
Baadaye yani hata sijamsimulia mchungaji, yeye ndo ananisimulia. Nikamwambia kwa kweli mimi naomba Mungu anitoe kwenye hili shimo.
Mm.
Naona mateso yamezidi.
Mhm.
Naona kama vile sina, yani toka niolewe sijawahi kufurahia maisha.
Sawa.
Toka niolewe sijawahi kuenjoy. Hivi mimi nitakuja kufurahia lini?
Mm.
Kila siku nafuu ya jana. Kila siku nafuu ya jana. E Mungu nisaidie.
Mm.
Baadaye likatokea tukio tena lingine.
Ndio.
Akaja kaka yake akanipa nanilii ofa, tafutie nyumba ya milioni 25.
Mhm. Mm. Kaka yake.
Kaka yake
Eh.
huyu ambaye ni wa Ulaya.
Mm.
Tena kama alininunulia simu, ndo katika zile simu tena zilivunjwa.
Sawa.
Sasa akasema nitafutie nyumba, nikiipata nitakupa hela ya maji. Nikamwambia haina shida.
Sawa.
Nikaitafuta nyumba, nikabahatika ya milioni 23.
Mm.
Milioni 2 zikawa za kwangu.
Sawa.
Nikamwambia huyo aliyeuza, nikamwambia sasa mimi nikija pale mkisema mnikabidhi ataona, na kisha ona atanijeruhi.
Mm. Mume wako yani.
Ninachoomba, naomba hiyo hela mje mnipee nyumbani.
Sawa.
Alikuwa mdogo wake na mama mwenye nyumba wangu.
Sawa.
Tukaa tumekubaliana.
Mm.
Lakini yeye utafikiri ana mapepo, kashanusa najua kuna hela pale.
Sawa.
Akamwambia sasa hela ya juu tumekubaliana na mke wangu, tunataka tukanue kiwanja Vikindu.
Mm.
Kwa hiyo sasa namba mnikabidhi, tumeshakubaliana. Wakampa ile hela.
Mm.
Walivyompa ile hela, mimi niliambulia laki hizi tena natupua usoni.
Mbili.
Pumbavu wewe. Wewe unaweza kumiliki pesa wewe? Unaweza kukaa na pesa wewe? Sisi wanaume ndio tunakaa na pesa. Nikamwambia lakini unachokifanya sio.
Mhm.
Ile hela mimi sikuifaida hata ile laki 2, akawa anaondoka anipi hela ya kula.
Ili
Anasema si una hela wewe? Ile 1,800,000 iliisha kwa kuhonga wanawake.
ile 200,000 yako iishe. Eh. Sawa. Mm.
Zilivyoisha nikamwambia lakini ulichokifanya sio, tungeenda kutafuta kiwanja.
Mm.
Yaani mimi pamoja na matukio nilimvumilia.
Sawa.
Nikamwambia pote ya pote, labda huko mbele atabadilika.
Mm.
Nilikuwa nalia sana, naomba, naugua mume wangu abadilike, tuwe na maisha mazuri.
Mm.
Natamani watu wenye maisha mazuri, wakienda kanisani, wanashikana mikono, wanaenjoy na watoto wao. Sasa Mungu amenipa watoto wazuri, lakini nakuwa haya kweli.
Mm.
Mungu nisaidie. Hapo sasa nishapata na mtoto watatu.
Sawa.
Nikaambia kweli nimemzalia watoto watatu wazuri, maisha yanakuwa haya?
Mm.
Hapana, sio vizuri.
Mm.
Nikikaa namwelewesha, namwambia mbea unachokifanya sio kizuri, kwa sababu inatakiwa tuelewane.
Mm.
Ah, bwana we, ponda maisha, kufa kwaja, lazima tule maisha.
Mm.
Usipokula maisha hapa duniani utakula wapi?
Mhm.
Ndio maneno aliyokuwa akiniambia.
Mhm.
Nikamwambia sawa. Nikalia na machozi yanatoka, naambia baba fulani, naomba unisaidie, sio vizuri unavyofanya.
Mm.
Nakwambia hivi, basi nenda wewe kamwambie babako mkanunue kiwanja.
Mm.
Kaambia basi yasiwe mbali.
Mhm.
Nikanyamaza. Tukaendelea na maisha na maisha na maisha. Sasa tukio lilikuja kunishtua sasa, akaanza kutembea na mtoto wa mwenye nyumba.
Mm. Sawa.
Nikasema sasa hapa nitakuja kupata ukimwi.
Mm.
Sasa hivi bora nijiweke pembeni. Sasa nilivyojiweka pembeni, akaona sasa huyu nimeshajiweka pembeni.
Mm.
Akaanza tena vituko, vituko, vituko. Wakienda kule anachukua mpaka na viazi, anampa mtu, ananiletea.
Mm.
Sasa kumbe hivyo viazi amepewa na yule hawaya yake.
Sawa.
Nikaambia kweli nakula vitu vya mahawala, Mungu nisaidie.
Mhm.
Sasa kwa sababu nilikuwa sina uwezo, nifanyeje?
Mm.
Napika watoto wake wanakula.
Mhm.
Kaendelea maisha. Baadaye sasa mimi nikamwambia naomba, nataka tu niende nikarekodi wimbo, maana mimi napenda sana kuimba.
Sawa.
Nikarekodi wimbo, nilikuwa na nyimbo zangu 5, nataka niongezee.
Mm.
Basi nikaenda kurekodi. Nilivyorekodi nikarudi.
Mm.
Hicho kipigo nilichokipata, alinipiga.
Sawa. Mm.
Alivyonipiga akanilaza chini, akaanza kukanyaga kanyaga tena mgongoni. Nikasema sasa hivi vipigo mpaka lini?
Ndio.
Bwana Yesu nisaidie. Hapo ndo alipo ingia ndani, akachukua nguo zake, akachukua viatu vyake kama chizi, akashika mkononi.
Mm.
Mimi naondoka, naondoka, wapo wanawake wazuri, wapo wakuzidi wewe, sijui nini nini, wewe unanidharau, hii haiwezekani. Maneno kibao, akaondoka.
Mm.
Wiki hizi akasema ameenda Arusha kwenye Injili.
Ndio. Mm.
Alivyoenda Arusha kwenye Injili, mimi nikabaki na watoto.
Mm.
Sasa kipindi hicho sasa nimeanza tu biashara Sinza, nachukua biashara Ilala, naweka kwenye beseni, naenda zangu Sinza.
Sawa. Mm.
Natembea kutoka kijiweni mpaka kitambaa cheupe, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba.
Mm.
Watoto nimewapeleka kwa dada yake ili niwe na uhuru.
Sawa.
Sasa hapo nikapata ajali.
Mm.
Nilipopata ajali ndio nilipousoma moyo wake.
Mm.
Yuko Arusha, mimi nimepata ajali. Mimi kwa kweli, kusema kweli, sikumpigia simu.
Mm.
Nilimpigia simu mchungaji wangu.
Mm.
Mchungaji, nimepata ajali, kwa sababu mguu kabisa, pikipiki ilipitia mguu, mguu ukawa unaninginia.
Sawa.
Umepata ajali. Akampigia na yeye sasa. Mkeo amepata ajali, wewe uko wapi? Amepata ajali. Ajali gani? Sasa amevunjika mguu.
Mm.
Sasa kwa nini asingevunja na kamguu kapili? Akasema hivyo.
Yaani uvunjike na mguu wa pili.
Wangevunja na mguu wa pili kabisa.
Sawa.
Kwa nini wamembakisha kwanza?
Mm.
Akasema sawa. Kampigia dada yake, akaja mpaka Palestina kuja kanibeba, kwa sababu alivyonipiga x-ray ikaonekana nimevunjika, ikaonekana niende Mwananyamala.
Ndio.
Kwenda Mwananyamala ndo wakanifunga hogo.
Sawa.
Walivyonifunga hogo, nikarudi nyumbani sasa kwa dada yake nyumbani, nikakuta wanangu, nikafika na kawakumbatia. Nilivyowakumbatia
Mm.
yeye akatoka, alivyosikia sasa akaja. Yeye sasa alivyosikia nimepata nani, akapata mradi, akaambia Akaambia wale waliokuwa akiwahubiria, mke wangu kapata ajali, kwa hiyo hapa naenda kuuguza. Mwenye elfu ngapi, mwenye 25, mwenye 30, alikuja na hela. Alipofika pale, wengine akanapigia, ndo tunauguza, nitumie hela. Walimtumia hela. Nikamwambia sasa hizo hela wanazo kutumia basi na mimi nigawie. Nikugawie nini? Kwani wewe ndo mtu ndo nani? Wewe si unasubiria tu kula. Akawa hanielewi. Nikamwambia ngoja tu nitulie nilizike na hali yangu. Basi nikaendelea kujiuguza, kujiuguza, kujiuguza. Sasa tukiwa wawili, akaniambia tukio ambalo mimi lilishangaza kwenye moyo wangu.
So So
Akaniambia, sasa huko kwa dada yangu unafanya nini? Kwani huna ndugu zako? Yaani ningekuwa na sumu ningekutilia ukafa. Nikamwambia kweli kabisa unatamka hivyo? Natamka hivyo. Kwani una sala gani ya kuishi? Si bora uondoke tu. Nikamwambia sawa, nashukuru. Kwa kweli hilo jambo liliniumiza moyo. Nikasema sasa kama huyu ananitabiria hivi, nitaendelea kuishi naye kweli? Ipo siku kweli ataniua huyu.
Sawa.
Kwanza kunipiga, ananivua nguo. Akinipiga ananifanyia ninavyotaka yeye. Yaani ameshanishika, yani niko mkononi mwake. Nikamwambia hapana, hiyo sio vizuri. Nikawa nimetoka nikaenda kwa huyo mchungaji wangu. Yaani naenda kwa mchungaji wangu, akabaka anasema, hey, mchungaji ameoa mke wa pili. Ameoa mke wa pili. Akawa anakuja pale ananikejeli. Ananikejeli, anasema, hey, sasa hivi umekuwa bosi. Unasaidiwa mpaka chakula unapangiwa. Mungu akupe nini? Kwa sababu nilikuwa sijiwezi, wanafanya kupanga miguu kwa sababu si niliumia.
Sawa.
Akasema, hey, sasa hivi umekuwa bosi, mpaka unatengewa chakula. Lakini haijalishi, ninachotaka tuende nyumbani wanangu wapate huduma. So nakaa tu huku, halafu wanangu wanapata shida. Haihusiani kabisa na hiyo ajali uliipata. Hiyo ajali hainihusu hata kidogo.
Ndio.
Wanamwambia wewe, hebu muuguze kwanza mke wako, mpeleke hospitali. Mke wangu mimi ndo nini bwana?
Yeah.
Atajijua mwenyewe. Mimi namwambia aje nyumbani. Sasa nikajua nikienda nyumbani ndo anapasua kabisa na mguu wa pili.
So
kama alikuwa ananipiga sijapata ajali. Hivi nilivyopata ajali si ndo ataniua?
Yeah.
Nikawa na wasiwasi. Basi nikaendelea kukaa hapo nikajiuguza, nilivyojiuguza akaona haifai, akaandika talaka, kuanzia leo sio mke wangu tena. Ile barua nikampa mchungaji, akaiona. Nikaendelea kujiuguza, nikaendelea kujiuguza, nikawa nasaidiwa na watu, mwenye 1000, mwenye 5000, mwenye 10,000. Akawa anafanyaje? Wakawa wananihudumia mpaka dokta mwenyewe baada ya kuona kwamba sasa napata shida nahudumiwa kwa watu ambao wananisaidia, yeye mwenyewe akaamua kunisamehe lile deni lililokuwa limebaki La matibabu.
la matibabu. Sawa.
Na Mungu akanisaidia ndani ya miezi mitatu, maana nilikuwa natembelea magongo. Ndani ya miezi mitatu nikapata kutembea.
Sawa.
Nilivyoweza kutembea nikawa nachechemea. Sasa wakati huo sasa watoto wanavyoteswa, walipigwa Na baba yao.
na nani?
Wakifanya kosa tu anawapiga, mpaka kuna siku alikuja huku kote ni michirizi ya fimbo. Basi naumia. Naumia sana. Baadaye nikamwambia wanangu, vumilieni tu. Nikipata afadhali nitawachukua.
Sawa.
Sawa mama, lakini tunateseka. Akaenda kuwapaki sehemu. Sasa huko sehemu ndo walikuwa nateseka balaa. Siku nilivyopata kutembea, cha kwanza nilienda kuangalia wanangu. Na wakuta wanangu wameshanyorodoka. Hawawezi kuongea kitu. Nafika pale wote wanaanguka vilio. Mama, mama tunapata shida mama. Tunapata shida mama. Angalia mama tunateseka. Mama angalia, mpaka nikajikuta machozi yakanitoka. Nikaambia wanangu, wala msihangaike. Mungu atawasaidia. Na mimi ninaamini hapa nilipo Mungu atanisaidia, nitavuka. Tukatembea.
Pole sana mtumishi.
Kweli niliumia sana. Nikamwambia wanangu, mimi Mungu alinisaidia. Nimewalea kwa taabu. Nimewalea nikiwa napigwa.
Najua ipo siku tu tutafika, wala hamtahangaika. Basi nikawa nawatia moyo, nilivyowatia moyo nikawachukua wale wanangu. Mungu akanisaidia nikapata hela, nikaenda kupanga chumba, na watu walinisaidia hela kupanga chumba.
Ndio.
Nikaanza maisha na wanangu watatu. Nilivyoanza maisha nikawa naendelea na ile beseni nachechemea nachechemea. Baadaye nikawa napata hela ya kulipa nini? Kodi.
Sawa.
Baada ya kulipa kodi kaendelea na maisha, nikawa namuomba Mungu anisaidie mguu uwe vizuri, maana ulikuwa saa nyingine unaniuma, najikuta nachechemea, beseni naliweka chini, nakaa kwanza nausikilizia. Nikaambia wanangu, lakini tupambane, naomba tuvumilie tu. Nilikuwa chumba cha umeme. Baadaye nikaambia wanangu tuhamie chumba cha giza. Tukitoka chumba cha giza Mungu atatupeleka mahali. Wakawa wananisikiliza. Na mimi nikanunua kisola kidogodogo, tukawa tunamulikia. Baadaye nikaa najidunduliza najidunduliza. Baadaye nikaona sasa hapa ngoja tu kwanza nifuatilie mambo ya talaka, huyu atakuja kuniumiza. Maana alikuwa ananisumbua, pamoja nimekaa na wanaye lakini ananisumbua, bado ananitukana. Nilivyoenda kwa wachungaji wakaniambia, wewe huyu atakuja kuue, kwa hiyo bora uende huko kama inawezekana wawaangalizie jinsi ya kufanya, kila mtu akae kivyake vyake. Kwa hiyo nikapambana, ile talaka nikaa nimeipata, kwa sababu nilivyoelezea mapito yote kama nilivyoelezea, wakaona kweli huyu amepita mapito makali sana. Kwa hiyo wakaamua kufanyaje? Kunisaidia. Na kwa maelezo ilionekana hata watoto hawezi kukaa nao.
Sawa.
Kwa hiyo serikali ikanisaidia ili nikae nao hao watoto.
Sawa.
Kwa sababu nilikuwa kikaa nao yeye hawalei vizuri. Wakaona ni vizuri tu watoto wakae kwa mama. Na wakasema hivi kila mwisho wa mwezi au anatoa 50,000. Sasa ikifika mwisho wa mwezi nikimwambia naoga awe matusi, pumbavu, jinga mkubwa, ananiambia ile matusi ya nguoni kabisa.
Ndio.
Basi nikavumilia. Lakini kwa sababu nilipata ile talaka nikawa huru kabisa. Mungu akanijalia, nikapambana, nikapambana, nikapambana. Nikaa najiwekeza, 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 na nikaja nikapata ka kiwanja hapa nilipo. Kiwanja nikakinunua 1,200,000. Baadaye nikaweka chumba kimoja, nikaambia wanangu tutalala hapa hapa.
Sawa.
Ndio baadaye tulivyokuja tukahamia sasa hapa, ndio maisha yakaendelea. Baadaye nikaona maisha yaliyobaki ni ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo siwezi, kwa mapito niliyopitia, sina tumaini lingine. Kama ni ndoa nimekosa, shida kumtumikia Mungu. Nikaona bora nimtumikie Mungu. Nikaanza maombi na maombezi. Nikanamwambia Mungu nikumbuke. Mimi kama utaniletea basi nitashukuru, lakini ukiona ni vema bora unisaidie nikutumikie Mungu nisikose mbingu. Basi nikapambana. Ndio kama hivi nilivyofika hapa, nikaona bora nijenge madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo mpaka hivi niko hapa. Namshukuru Mungu. Naomba Mungu anisaidie nisije nikamkosea tena, kwa sababu alikonitoa ni mbali.
Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa haya mapito yote ambayo nimepita. Nikaona hayana maana tena kwangu kukaa bila kumtumikia Mungu.
Sawa.
Na pamoja na mapito yote naambia wanangu hatuna hela, lakini natamani nikasomee uchungaji.
Ndio.
Wanangu wanasema unaweza mama, nikamwambia mimi nasikia msukumo. Bora niende.
Sawa.
Nikanajiduduliza 30,000 naenda nasoma mpaka nikapata certificate. Na mchungaji wangu akaja akaniwekea mikono.
Basi nikaanza huduma ya utumishi mpaka hapa nilipofika.
Ndio.
Kwa kweli Mungu ni mwema. Sijafika mbali, lakini nazidi kumwomba Mungu anisaidie nifike mahali ambapo hata watu watasema kweli huyu mtu kweli Mungu kamvusha.
Amina, amina.
Amen.
Kuna tukio moja, jambo moja na sijui umelisahau, lakini ulinielezea kwamba kuna wakati ulihisi kama vile watoto kama wanataka kutolewa kafara. Ilikuwa ni nini?
Ni kweli
Ilikuwaje?
hao watoto kwa kauli zake kadri tulivyokuwa tunaongea, mimi nilikuwa namuona kabisa, yani kwanza alianza kuwa na vipesa ambavyo havieleweki eleweki.
Sawa.
Vipesa naviona vimekaa hapo, mimi nachukua naenda kuvitupa chooni. Halafu akawa anampenda yule mwanae wa kwanza sana. Sasa nikahisi hapa kuna tukio ambalo linataka kufanyika. Nikaa naomba sana. Nilivyokuwa naomba sana, ndugu yake akaja akaniambia, kwa kweli wewe shemeji wewe, endelea kumwomba Mungu, kwa sababu hawa watoto wameshatolewa kafara, lakini imeshindikana, waliwekwa kwenye kikaango, yani kwenye kikaango cha kichawi. Anawatafuta wale wanaye, akawa hawaoni. Sasa
Kwa hiyo alienda kwa mganga yani?
alienda kwa mganga ili awatoe kafara wale watoto.
Sawa.
Na mimi kwa sababu nilikuwa naomba, ile zoezi alikufanikiwa, mpaka akamwambia wewe, naona kama vile inabidi upambane umpate kwanza mama yao.
Sawa.
Sasa akija sasa anakuta mimi nipo kwenye maombi.
Sawa.
Kwa hiyo hata yeye mwenyewe tulikuwa tunapambana katika ulimwengu wa roho. Yaani anaweza kaamka akaniaga usiku, labda naondoka sehemu, lakini mimi nikilala naona kabisa anarudi katika ulimwengu wa roho, tunaanza kupambana, kupigana.
Pigana.
Sasa nikanajiuliza hii ni nini? Lakini nakumbuka kule alikoniambia kwamba kwani uliolewa na binadamu wa kawaida? Wewe hujaolewa na binadamu wa kawaida.
Sawa.
Uliolewa na Lucifer mwenyewe. Anacheka. Sasa najiuliza, Bwana Yesu, huku nilikodumbukia mbona sielewi? Lakini pamoja na maombi na kuomba, Mungu akaja akaninusuru. Tulivyoachana kiserikali, mimi pale pale nilihisi nimekuwa huru kabisa.
Sawa.
Kwa sababu hakuweza kunigusa tena.
Sawa. Okay, sawa. Kwa sasa kwanza niseme tunakushukuru mtumishi kwa ajili ya ushuhuda huu wa kwako ambao umetueleza mapito ambayo umeyapitia.
Ndiyo.
Kwa kweli na sisi tunakupa pole sana.
Asante.
Hakika ilikuwa ni mateso. Kama ni moto ulikuwa ni moto.
Kwa kweli.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja na wewe siku zote.
Kabisa.
Basi bado tuko na mtumishi wa Mungu hapa na amezungumza vitu kadhaa. Amezungumza juu ya mazingira ambayo anaishi na kanisa liko hapa. Na sasa atueleze vizuri sana mtumishi. Sasa tuoneshe pia mazingira, kwa sababu kwanza ulituambia Mungu alikupa kiwanja na ukawa umejenga.
Abe. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kutuambia kiwanja chako kinaanzia wapi mpaka wapi, ukatuonesha na nyumba pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu amenipa kiwanja kizuri. Mazingira ya kama unavyoona, unakuja nayo mpaka kule kwenye nguzo ya umeme tena ile pale.
Ile pale.
Ehe.
Sawa.
Alafu nazunguka kuelekea nyuma ya ile
Pale.
ndizi ile pale, kwa nyuma ya nyumba nazunguka mpaka nyuma ya kanisa, yale maua yale.
Sawa. Sawa. Haya madogo madogo kwenda huko.
Hapo ndo kiwanja changu. Ehe.
Sawa.
Na nyumba hiyo unavyoona
Pale kuna nyumba hivi tuone vizuri.
na nyumba
Ndio.
kile ambacho nilikuwa nahadisia chumba kimoja ndo hiki hapa.
Sawa.
Ehe. Na lile kanisa ambalo niliona si vema nikae hivi hivi, nadhani hili hapa.
Sawa.
Ehe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Na hili ndio jiko ambalo napikia.
Nadhani wanangu ndo kama hao unavyowaona.
Sawa.
Huyu ndo mwanangu wa kwanza anaitwa Jacqueline,
Sawa. Sogea hapo.
na huyu anaitwa Janeti, na huyu anaitwa Joshua.
Sawa. Sawa. Watatu.
Watatu.
Wana elimu zao, maendeleo ya elimu.
Hawa wawili wanasoma form 1 na namshukuru Mungu ameshinda tu wastani mzuri tu. Huyu anasoma Makumbusho shule ya vipaji, na huyu yuko Mikwambe Changanikeni, na huyu yuko darasa la 5.
Sawa. Sawa. Na wote unawasomesha wewe au unawasomesha mwenyewe?
Nawasomesha mimi ndio.
Ah, sawa. Ehe, tusogee pia mazingira ya kanisani.
Sawa.
Tuingie tu mpaka ndani hapo tuone mazingira yake. Maana kanisa naona liko wazi.
Bado hatujaanza kipindi.
Kanisa naona liko wazi.
Bado hatujaanza kipindi. Nadhani tutaanza kipindi saa 10:30.
Sasa ndio mnaanza kipindi. Yaani maombi, ibada.
Ibada.
Unamaanisha ibada, si ndio?
Tupo kwenye maombi ya wiki.
Sawa.
Ndio.
Sawa. Sasa tuko hapa kanisani mtumishi.
Sawa.
Tunaona pia bado kuna mahitaji mengi pia.
Sana.
Labda unaweza ukaeleza ni kwa namna gani au ni vitu gani unahitaji, kwa sababu hapa umezungumza vitu vingi kwenye
Kwanza kabisa hapa ni sehemu tu kama ya mapumziko kwa jinsi, yani ni sehemu ya kuanzia.
Sawa.
Kanisa halisi ambalo nililipangilia, nilipanga litoke kwa huku barabarani, huku kwenye upande wa hii nguzo ya umeme, iende kwa vile mpaka kwenye ile nguzo ya umeme.
Sawa. Sawa. Sasa mtumishi wa Mungu, tumetoka kutazama hapa
Abe. Ndio.
mazingira umetuonesha hapa. Sasa pia labda kwa mfano pia tungependa kufahamu kwa mfano, maana nimesikia ukizungumza ile hapa kipande hiki kilipo hapa, ili kanisa ni dogo, lakini una sehemu ambayo ungeweza kuongeza huko.
Ndio.
Hebu tueleze vizuri sana.
Kutoka kwenye nguzo mpaka kwenye lile nguzo la umeme.
Sawa.
Ndo nawaza kanisa la Mungu lijengwe.
Yaani hapa ili litoke lisogee pale.
Yaani hapa ni kama temporary tu tunaanzia, lakini kutoka hapa mwisho wa hili eneo ambako hili kanisa la kuanzia mpaka kule kwenye lile nguzo nyuma ya mwembe, mpaka kwenye ile nguzo ya pili kuzunguka kule kwenye mgomba, mpaka kuja kwenye yule mtoto alivyosimama pale kwenye miwa miwa, inakuja hivi.
Sawa. Sawa.
Naona ni kanisa ambalo likijengwa pataweza kufaa.
Sawa.
Ndio.
Na labda kwa ukisema kwa makadirio, unahisi ni kiasi gani ambacho watu wa Mungu wakisimama na wewe kutoa inaweza kutosha kujenga hiyo jengo la Bwana?
Nikipata kama milioni 30 nahisi naweza kanisogeza sehemu.
Inaweza kukusogeza sehemu.
Nikipata milioni 30, hata ikiongezeka ni Bwana, kama ni 50 ikiongezeka, lakini ikianzia hata 30 inaweza kanipushi.
Kwa sababu kiwanja tayari ni cha kwako.
Kiwanja ni cha kwangu, eneo ni la kwangu, na mimi nilishaweka nadhiri kwamba mahali nilipokaa natamani nimjengee Bwana madhabahu.
Sawa. Na kitu kingine
Na pia na mimi mwenyewe kwa sababu ni chumba kimoja, natamani, maana nimechoka, nalala na watoto na bado nina mabinti wa ndugu sasa hivi hawapo, wameenda huko kutafuta 200 ya kula. Natamani ngalau nimechoka kulala pamoja, tunalala tumerundikana sana, ngalau nipate hata chumba cha pili.
Ina maana mko jumla mnalala wangapi?
Yaani humo ndani jumla tuko 6, chumba kimoja.
Chumba kimoja. Ah, sawa. Sawa. Na kwa mfano kuongeza chumba kimoja kingine peke yake, kwa haraka haraka inaweza kuwa shilingi ngapi?
Kwa mafundi ambao walikuwa wakiniambia kwamba nijimekimeke, niwekeweke kidogo kidogo, wakawa wameniambia hata 800,000 au milioni 1 inatosha mpaka kupaua, au 1.5.
Mpaka kupaua. Sawa. Kitu kingine kwa mfano hapa kwenye hili kanisa la hapa mwanzo ambapo umesema kwamba maombi leo mnaanza saa 10, leo ibada inaanza saa 10.
Ndio. Tunaanza saa 10, ndio. Ndio.
Sawa. Labda kwa mfano mahitaji ya hapa pia ni yapi?
Mahitaji hapa kwanza kabisa tuna changamoto la hapa, natamani tupige floor.
Sawa.
Halafu natamani tupate viti vizuri, angalia viti vimeshachoka. Yaani kiasi kwamba hata mtu akija, mtu ambaye ana uwezo kukalia vile viti, anaona kama vile havina heshima.
Ehe. Na ndio maana nikajipiga piga nikapata vile viti angalau kidogo hata mtu akija pawe na muonekano.
Sawa.
Na pia vyombo sina, hatuna vyombo.
Sawa.
Na bado vitambaa vya mapambo kama mnavyoona, hatuna vitambaa vya kupamba. Ni hivi hivi tunafua, tunaanika, tunapamba tena.
Kwa spika ni hii moja.
Spika ni hiyo hiyo moja.
Umeme uliniambia hauna.
Umeme tena hakuna. Tunahitaji umeme maana hata tunapenda kuchaji spika unakuta na saa ingine tuambia hakuna umeme, kumbe upo, wanaamua tu kutuyeyusha tu. Sasa tunaamua tunalibeba umbali wa mrefu kwenda kuchaji
Sawa. Na hapo lakini umeme uko jirani.
huko jirani, nguzo hiyo hapo.
Nguzo hii hapo.
Yani na maana umeme peke yake ni 320,000, lakini pamoja na fundi na kuweka wiring ni 500,000.
500,000.
Ndio.
Ah, sawa. Sawa. Kitu kingine nimeona pia una watoto pale wanasoma na wewe uko mwenyewe peke yako.
Ndio. Ndio.
Labda nikasema unaweza pia labda ikitokea labda mtu anataka kukusaidia kusomesha watoto lakini ukiwa nao. Yaani yeye tu kwa maana ile wakawa labda anagharamia gharama za watoto.
Na ni support. Nitashukuru
Labda sababu unajua watoto wana safari ndefu ya elimu.
sana
Maana hapa mwanzoni gharama ni ndogo.
sana.
Lakini wakifika mpaka kule juu gharama zinafanyaje?
Ndio.
Zinaongezeka. Lakini pia kuna kitu kingine uliniambia, kuna zile gharama za kila siku watoto kwenda shule. Mfano kwa siku watoto hawa watatu gharama yao ni kiasi gani kwa wote?
Yaani gharama yao tu kama nauli tu ni 6,000.
6,000.
Ndio.
Ya hiyo ni ya kila siku.
Hiyo ni ya kila siku.
Ah, sawa.
Yaani kuna huyu wa makumbusho natakiwa apate 3,000. Alafu kuna hao wawili, mmoja yuko sekondari hapa hapa jirani ni 1,500 na huyu mwingine 1,500.
Na wote wanasoma level gani?
Wawili wa kike wanasoma form 1, huyu wa kiume anasoma darasa la 5.
Darasa la 5.
La 5. Ndio.
Sawa. Sasa katika yote haya pengine labda ni kazi au shughuli ambayo unaifanya kwa ajili ya angalau kuendesha maisha, labda maana unasikia unazungumza genge.
Mimi na shughuli ya biashara na mimi na fani ya ufundi pia na shona na genge. Kwa hiyo nikipata kuwezesha hata ile biashara ya kuweka mzigo wa kutosha, kwa kweli yani naweza nikajikimu maisha.
Kwa mfano kama genge labda unahisi mtu akitokea labda kiasi gani ukipata kwenye genge unaweza ukafanya vizuri kiasi ambacho ikakurahisishia baadhi ya vitu fulani.
Yaani kwa genge pamoja na matengenezo, maana ninafanya biashara kwa sijajenga banda, pako wazi.
Sawa.
Kwa hiyo nikipata 1,000,000 inanitosha. Yaani kujenga genge liwe na ubora, livutie watu, na mimi naweza nikakaa humo, hata mashine naweza nikaweka humo nikashona.
Sawa.
Kwa kweli ningeshukuru zaidi.
Okay, sawa. Sasa kwa sababu umetueleza vitu vingi na watu wa Mungu wamekusikiliza mtumishi, pengine wakitaka kuungana na wewe wanakupataje?
Ndio.
Mawasiliano.
Labda niwatajie.
Sawa.
Nitataja zote mbili, Voda na Airtel. Ya kwanza Airtel nitataja ni 07 86 58 54 mwisho ni 15.
Sawa.
Nitarudia tena 07 86 58 54 mwisho 15. Na ya Voda 07 94 75 30 52. Tarudia tena 07 94 75 30 mwisho 52. Na ninapatikana kwa jina la Lydia Lucas Mfunya.
Na ile ya kwanza ya na mwisho 15 ndio iko WhatsApp.
Ndiyo iko WhatsApp.
Sawa. Na pengine mtu kuna watu ambao pia anaweza akataka kutuma sadaka yake bila kukupigia simu.
Ndiyo. Ndiyo.
Jina linatokea nani?
Lydia Lucas Mfunya.
Lydia?
Lucas Mfunya.
Ah, sawa. Basi Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.